Hiyo ni nafsi. Nafsi yako inasononeka, roho yako inasononeka pia. Siku ya leo ilitakiwa utolewe kafara, mama yako mzazi akukule nyama lakini umebahatika. Usiku huu mama yako pamoja na wachawi wanakujadili juu ya kukula nyama.
Nyama nyama nyama. Nyama ya mwanangu. Nyama nyama nyama. Nyama ya mwanangu. Kesho anakuja. Nyama nyama nyama. Tunakula nyama. Nyama nyama nyama. Jamani washirika wenzangu, nimekuja kuwatoa hofu, nimekuja kuwatoa wasiwasi. Naomba tusameheane sana. Leo ilikuwa ndo siku ya kumla nyama mwanangu, lakini amepata dharura, amekuja ameishia kijiji cha pili. Kesho yuko hapa, lazima tumle nyama.
Washirika, kiukweli leo tulikuwa tunasubiri nyama kwa hamu sana, lakini kesho sio mbali. Kwa kuwa amepata dharura, basi kesho tunamla nyama. Hakika itakuwa furaha sana. Bi Migomba, nakuahidi ukitimiza hili nami nitatimiza nililokuambia.
Nashukuru mkuu.
Ila usijali, mimi nitakusaidia na kulinda. Wewe ni mtu wa maana sana kwangu, umenisaidia na mimi nakusaidia. Twende ndani ukapumzike. Twende, tuko pamoja, sawa? Kuwa na amani, twende ukapumzike.
Aya.
Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Ochimelemele mame chimelemele chipatu.
Aya.
Wakulu, wakulungwa. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Ndiyo wakulungwa, wazee mumsaidie. Anataka kuliwa nyama na mama yake, mama yake mzazi kabisa. Kuna watu wana roho mbaya, mumsaidie wakulungwa. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Huyu kijana ni mtu mwema, mtu wa maana kabisa, amenisaidia mimi. Mumpe nguvu, chochote kibaya kisimkute, na safari yake mkamtangulie kwenye safari yake, tukamuongoze wakulu. Wakulungwa, mumpe nguvu. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. Haya, nyanyuka. Hapo nimekupa nguvu. Hizo ni nguvu za giza, sio nguvu za kike wala nguvu za kiume. Hakuna mchawi yoyote atakayekufuata na kutaka kukula nyama. Mama yako hawezi kukula nyama tena. Hizo ni nguvu. Haya, twende ukajiandae nikupeleke kwenu. Sawa? Twende. Ochimelemele mame chimelemele chipatu. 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 We baba, wewe ni mtu mwema. Wewe wacha nikupeleke hadi kwenu, nikupe kampani, nakupa lifti mpaka kijijini kwenu, na tagi ubavu na kupeleka. Sawa? Huu ni usafiri wa kichawi. Usafiri huu tukianza safari yetu tunatoka Nduki mwendo wa ngili hapa na kufikisha kileleni.
Unasemaje?
Kileleni juu ya mlima Kilimanjaro.
Kisha nakupeleka kwenu. Utaki kwenda kuona mlima Kilimanjaro ukasabai sabai kidogo. Kisha nakupeleka kwenu. Sawa. Ado ado tunaondoka. Panda. Panda, usiogope. Mimi gari yangu nimeweka mafuta full tanki. Sawa, wacha twende. Haya, chuchuma. Inama tuondoke. Ochimelemele, mame chimelemele chipatu. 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 Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni kijijini kwetu kabisa hapa. Nilipozaliwa kwa babangu na mamangu.
Nimekufikisha kileleni kabisa. Mwisho wa kijiji chenu. Umeiona hii njia? Hii moja kwa moja unakwenda kwenu. Sawa? Kamata hii. Hii ni ilizi. Usiku mama yako pamoja na wachawi wenzake wanakuja kwa ajili ya kutaka kukula nyama. Ikifika usiku muda wa kulala, unaivaa shingoni. Kisha unanuia, naomba wachawi wasiniguse. Hawakugusi na hawakuoni. Ukivaa hii mchawi yoyote hakuoni. Anaona giza, anaona peupe. Sawa? Na pakiwa na shida unaweza ukaniita kwa kupitia hii ilizi. Sawa?
Sawa.
Nakuja kukupa msaada. Kamata, weka mfukoni. Usiku unavaa, wachawi wanakuwa hawakuoni. Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda. Ochimelemele, mame chimelemele chipatu. Ochimelemele, mame chimelemele chipatu. Ochimelemele, mame chimelemele chipatu.
Nino huyo.
Niambie Sengo.
Fresh, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Mimi niko good.
Jamani, nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Za miaka mingi.
Nzuri, kwema.
Kwema. Karibu sana.
Asante.
Toka uondoke, ndio kweli leo unakuja kututembelea.
Nimeamua kuwatembelea leo. Mimi mwenyewe nimetoka mjini huko, nasema ni Mwainino mchumba wangu wa utoto, enzi zetu zile kwenye vichaka, kombolela, ndoki kwenye vichaka. Tunafanya shebele shebele.
Kila ninakoingia uko hapa, nikajua sio huyu anakunibambia.
Nimekuja tena kutatu tena washakuwai.
Haya mwa.
Hongera.
Asante.
Basa, mimi acha nifike hapo kwa bi mkubwa. Nadhani tutapata muda wa kuongea kwa sababu ndio nishafika hivi.
Ni kweli. Naona ndo unatoka mjini unakuja kijijini. Karibu.
Nino. Tabii tukumbushe enzi zetu.
Sengo jamani! Si jamani mwanangu. Karibu baba. Karibu mwanangu Sengo jamani.
Lakini mama wewe si
Lakini nini bwana Sengo, karibu baba. Karibu mwanangu jamani. Mkuu.
Bi Migomba, kwa nini umetuita mchana kweupe wakati vikao vyetu tunakaaga usiku mida ya wanga? Kuna shida gani?
Mkuu, yule mwanangu alotoka mjini tulikuwa tunamsubiri kwa hamu tumuue, leo ameingia.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama, nyama mwanangu. Tumle nyama. Nyama nyama nyama.
Mshirika wetu, hili swala la kumuua mwanao lilikuwa nilifanye mimi, lakini kwa kuwa tunakuamini, tunakuachia wewe. Tunataka umuue utuletee mwili tumle nyama.
Mkuu, hakuna shaka. Nashukuru kwa kuniamini. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya mwanangu. Nyama nyama nyama. Nimekushukuru mkuu kwa kunitukuza.
Mama. Kwa nini sasa umeamua kuniambia unaumwa hali ya kuwa ni mzima wa afya?
Mwanangu, nilikukumbuka sana. Isitoshe na hii hali ya upweke kuwa peke yangu toka marehemu babako alivyofariki na ndugu zako. Yaani nimekuwa sina amani. Nilikukumbuka sana mwanangu. Nikilala usiku ile unanijia kwenye ndoto. Yaani mpaka nikasema hapana, mimi ni mzazi. Nisije nikalala nimekufa mwanangu hajaniona. Kaamua nikupigie nikuite uje.
Sawa. Lakini sisi Dar es Salaam mama tumeajiriwa. Hatujitegemei, tunaishi kwenye kazi za watu. Ungeniambia tu ukweli kwamba haumwi ili na mimi nijue najipangaje na achaje kule, na ningekuletea chochote kitu. Si umeona nimekuja haraka haraka bila zawadi yoyote mamangu.
Mwanangu, mimi sio lazima zawadi. Kukuona wewe tu roho yangu yote nyeupe. Yaani hapa niko shwari kabisa. Yaani kikubwa nimekuona hapa nimefurahi. Sina kingine mwanangu. Mbona unanawa?
Nimeshiba mamangu.
Kwa maana hiyo mshazoea huko mjini kula michipsi.
Amna mama, nimeshiba tu. Asante kwa chakula.
Haya mwanangu.
Basi mimi naomba nikapumzike, si unajua uchovu wa safari.
Sawa baba, ulale usiku mzuri. Ulale salama mwanangu.
Haya mama.
Nakupenda babangu.
Nakupenda pia mama.
Haya mwanangu. Wewe nenda kalale, usiku nakuja nikuue tupate kukula nyama. Safi sana. Unaweza kunifelisha mimi mambo yangu. Huwezi kunifelisha hata kidogo, ni mtoto mdogo tu.
Ewe Elizi yenye nguvu, naomba unilinde nilale vizuri kwa usalama kabisa. Mchawi yeyote akiingia humu ndani asinione. Hata mama yangu akija humu ndani kwa lengo la kunichukua akanile nyama, naomba asinione. Mtu yoyote yule akiingia humu ndani kwa lengo baya, naomba asinione. Ewe Elizi, naomba unilinde.
Atakuwa kaenda wapi? Usiku wa manane huu atakuwa kaenda wapi? Au alikuwa anasikia joto katoka nje? Mimi nimekuja nia na mazumuni nimuue tupate kumla nyama. Ngoja nikamwangalie nje. Atakuwa ameenda wapi? Ndani hayupo, nje hayupo. Usiku wa manane huu atakuwa ameenda wapi?
Washirika wenzangu, Bibi Migomba leo katukosea sana. Hiki alichokifanya inatubidi tumwite kesho mchana kweupe, maana ametukosea sana. Ametuahidi mwenyewe, alafu mpaka sasa hivi kuna karibia kukucha, hatuoni nyama ya mwanaye. Sasa basi, kesho tutazungumza naye. Likishindikana hili, atajuta, atajuta, atajuta kuingia kwenye chama chetu. Asijisahau uchawi kalisi kwa bibi, mimi nimelisi kwa babu. Naomba msimame, tuondoke turudi majumbani tukapumzike. Alafu kukikucha tutamuita mchana kweupe aje atueleze sababu ni nini. Oh! Twambombo,
Tununu.
Twambombo,
Tununu.
Bibi Migomba, Bibi Migomba, na kuita kwa amri ya saba. Bibi Migomba, Bibi Migomba,
Mkuu, mbona ghafla kama chafya, akati sio kawaida yetu mchana kweupe kama hivi?
wewe ndo ulituita mchana kweupe na kutuambia mwanao amekuja ili tumle nyama. Tukakupa majukumu ya kumuua na kuleta nyama yake ili tuile. Vipi, mbona kimya?
Mkuu, kweli ulinipa kazi ya kumuua ili tupate kumla nyama, lakini cha kushangaza mkuu, jana usiku kila nikiingia chumbani kwake simkuti, kila nikiingia chumbani kwake simkuti. Sijui amepata kimwanamke hapa kijijini kinamtia wazimu. Mkuu, usijali, yaani leo usiku lazima tutakula nyama ya mwanangu.
Bibi Migomba, unawaona wote hapa wamewatoa kafara ndugu zao. Tumewala nyama na damu zao tumekunywa. Usilisahau hilo.